Wacheni nimalizie hivi. I am so sad that sita mention hizo nchi, ni hizi nchi zenye husema zimechaguliwa na Mungu, that soldiers wao wanaweza bury watoto alive, wakiwa alive. Bomb imeangushwa, the biggest, heaviest, most powerful bomb yenye any other bomb beyond that lazima ikuwe ni nuclear bomb. So ukiona hiyo video, I think some of you mmeona ile bomb imeangushwa Lebanon, mzito, karibu ikae nuclear. Na haikuwa nuclear sababu hataki ku break the agreements za Geneva Convention. Kama mnajua Geneva Convention ni nini, but ni basically rules za dunia za kuto use some weapons. Yeah, isikuwe ni war crime, although hizo ni war crime already, one after another. Ndio maana na beseech nyi watu wetu, si hujiita Wakristo, tafadhalini msidanganywe kuwa hizo nchi zenye zina claim zimechaguliwa ni ukweli ni wao. Si hao, ni fake. Hao waliiba identity ya wenye walichaguliwa. Mi lazima nikuwe nikiongea against hizi vitu, otherwise nikinyamaza, I'm not playing my part. Hakuna venye nyinyi wenye mmechaguliwa na Mungu mnaenda kumaliza watu watano mahali ama 20 mahali, but mnaangusha bomb inamaliza village mzima. Hakuna venye masoja wenyu wa nyinyi wenye mko chosen wanaenda wanabury watoto wanafungwa mikono nyuma. Mumeangalia hiyo history? No. No. Kama kanisa yako ni yenye hupeana pesa huko, ka kanisa yako iko na hizo maflag zao, ni kama wana worship hao watu ati wako chosen, ati juu Biblia kuna mahali wanasema ni chosen and don't touch the chosen. Kama we uende hizo church, hata wewe the blood is on your hands. Hata wewe damu iko kwa mikono yako. Mimi kusema ukweli, sipendi hao Waarabu pia mimi. Walicastrate watu wetu. Do you know over 10 million people from East Africa, including Wakenya, walichukuliagwa kama slaves na Waarabu? Na unajua kwa nini Waarabu huko Saudi na wapi hakunaga mablaki venye wako US? Ni sababu slaves wenye walipelekwa huko ni either eventually waliuliwa ama walicastratiwa ndio wasizae. That's why hamuonagi mablaki wengi huko venye huku wamejaa. Huku nako hawakuwa wanacastratiwa na kuuliwa, walikuwa wanalazimishwa wafanye mapenzi hata na kijana anafanyishwa mapenzi na mama yake ndio wazae breed poa. Akiona kijana ni ana nguvu na mama yake ako very, ni yule mama wa kunyenyekea, wanaona hii breed, huyu mtoto atakuwa na nguvu na atakuwa mnyenyekevu, ataweza kuwork kwa farm na atasikiza instruction. Mama ya huyu kijana anaambiwa alale na huyu kijana wake by force. That's how the word MF came about. Ama mnadhania jina hiyo MF ilikam aje? Tunaitanaga huku MF, you. Ilikam out of hao walami wa huku kuforce vijana wasiande mama yao, ndio wanazaa watoto wengine breed noma. Ndio maana unaona walienda hapo wamecreate weusi wa huku, sio hawakai wa Afrika sana, ni wamecorrupt breed yao in a way. Ndio unapata wengine unashindwa, wengine wanaact aje, ni juu wamepitia so much trouble. But sasa on the other end, kwa Waarabu walikuwa wanauliwa wakiisha kazi, na pia wana make sure wanaume wamecastratiwa wote ndio wasizaane huko na wasilale na watoto wao Waarabu, venye huku kulikuwa kunaenda. Huku mnajua hata mapresident wa huku walikuwa wanalala nao, mnajua hivyo, Mnajua kuna family za former presidents wa kitambo weusi, mnajua hivyo? Juu prezo unaona anaona kaslave kake kamebeba mawezele. Mr. Lincoln pale anaona this girl got wezeles, anakutwa huko usiku. Hivyo ndio kulikuwa na this might be uncomfortable kumwambia, ndio maana ninamwambia after hiyo story nimempe. Ndio ikue wenye wamesikiza story to the end, mubahatike msikize pia hii story. Mnaniget hii yenye mimi ninasema sitanyamaza. Muache kusupport hizo inchi zenye zinasema ni za Mungu. Hakuna Mungu hapo. Na Mungu wetu si wa kuiba mashamba na kuua watu. Ebu angazi, endeni muone drone shot ya Gaza. Muone venye kuko flattened. Yote. Ni kama au materrorist, nchi Gaza yote ilikuwa terrorist. Mnajua ni watoto wangapi wako buried under hiyo rubble? Watoto. Wengine walikuwa kwa hizo incubator nimeongea about. Mko hospitali, inaangushwa boma alafu nyote mnafunikwa. Mnajua double tapping ni nini? Mnajua double tapping ni nini? Naitwa double touch. Ni ile wanalipua bom kwa hosi. Wakilipua ati juu wanataka kubomoa tunnel kwa huko chini adui wanaishi. Wakilipua 911 ya huko inakuja. Ikikuja na watu wa Red Cross wengine wanakuja kujaribu kusave watu wenye wa innocent wenye wameumia na kujaribu kuwatoa kwa rubble. Double tap ina niyo sasa wakikuja hao watu wetu wamechaguliwa na Mungu, wenye mnyi husema wamechaguliwa na Mungu, wana double tap, wanaangusha saa ingine, wanamaliza hata au madaktari au majournalist au watu wote au wamekuja kusai, muna tena muna deliberately. Hiyo case ime happen more than once. Kuna hata instance yenye wameombwa ruhusa au majeshi, wacheni please, msiangushe boma hapo, wacheni, mshaua mwenye mlikuwa muue, wacha tuende to rescue watu innocent. Na wanaambiwa endeni, endeni. Wakienda double tap, wanaangushiwa. And that's how so many journalists wameuliwa. Watu wangu, the kind of evil. Na kama wewe ni Mkristo, mimi niliacha kujiita hiyo jina ya Ukristo. Mimi sitaki kuitwa Mkristo. Kama Yesu ni ukweli, hakuwa Mkristo. Hakuwa Mkristo. No. Hakuwa Mkristo. I refuse that. Sababu Mkristo umeamini that huyo mtu amechaguliwa. Hao watu wamechaguliwa na unawapea hata pesa. Hata kwa kanisa zenyu mnachanganya nga pesa za kutuma huko. Unaona kwa TV wakibeg pesa na huruma nyingi na wakijifanya so pure na mnatuma pesa. If you are one of those people, man, juu nyinyi ndio mnaamini mnaenda mbinguni, I promise you, sisi wenye tunaenda hell, I will see you in hell. See you in hell. Wenye mna support watu kama hao. Wewe ni pasi, wewe ni bishop, wewe ni nani, wewe ni pope, wewe ni mkadho, wewe ni nani, wewe ni priest, wewe ni nini, wewe umeokoka in tongues, wewe ni Benny Hinn, wewe ni Hagin, nyi wote hata nyinyi kina Hagin. See you in hell, cause mnaamini si tutaenda hell, nyinyi ndio tutapatana na nyinyi huko. Na mimi ka tutapatana na nyinyi hiyo hell, na nipewe cheo ya kuweka watu makaa, nitamuongezea makaa mchomeke vizuri. Mimi mwenye mnaona ninaenda hell juu ninaenda against hizi vitu, si tupatane huko hell, lakini mjue nitapewa cheo juu mimi nilishamkataa kitambo. Kutoka sahi mimi wa hell, by now nimequalify, mimi ni ngati huko hell, nitamuongezea makaa juu hakuna mbinguni mnaenda.
Mnajitengenezea mbinguni hapa hapa Marekani na huko Canada na wapi, mnajitengenezea mbinguni na huko kwingine mnasaidiana kugrab, mtengeneze mbingu zetu, alafu Afrika mnatudanganya tutengeneze mbinguni. Mnatuambia huko ati rich man ndio kuingia mbinguni ni kama a camel in the going through the eye of a needle. Alafu mnachukua minerals zetu while mnatuambia tutaenda mbinguni. Let me tell you one thing na nimalizie hapa, my good people. Mimi siko against Christianity ama nani ama nani. Mimi niko against the evil of the world. That's why mi hujiita Good People Society, na ndio maana niko na society yangu ya good people. Tumeamua tu let's be good people. Ndio maana hata mimi sijali sana juu ya huyo Mwarabu anauliwa, but mi ninajali juu ya au binadamu wanauliwa, wenye wakuwe Waarabu wasikue, wakuwe nani, hata Israel wenye wanauliwa back, au ndio ninajali juu yao wenye ni innocent families, innocent kids. Au hawakuchagua kuwa Waarabu ama kuwa Wajiu ama hawakuchagua, wanauliwa tu innocently. Mimi, that's my point. The level of evil inaendelea in the name ya hizi religion zetu, hiyo ndio inaweza maliza dunia, na ndio kitu inaitwa self-fulfilled prophecy. Mnadanganywa hapo ati dunia itakaa kuishia sijui Jerusalem sijui nini nini, ati vita itakuwa ya Mwarabu na nini na dunia iishe bla bla bla, mambo ya the beast akuje na nini nini, the antichrist bla bla bla, self-fulfilled. So juu tunaona history kwa Bible iko hivyo, tunataka ihappen hivyo, tunaiforce ikue hivyo. Mnajua hivyo ndio tunadu, and we shall get what we want eventually. That's why I'm saying you people will finish yourselves. Na nyi Waafrika wenzangu, you fall for such and then you end up praying in the name of their ancestors, not your own. Kwani your own ancestor hakuwa anajua Mungu? Why do you belittle yourself? Kama huyo Mungu ni wa ukweli, huyo Mungu si wa huko. Mungu huyo wa ukweli ni Mungu huyo our ancestors alikuwa na worship. Na there should be a correction. Kama Christianity is to go on very well na isi lose watu, juu ina lose watu right and left. Hata Uarabu ina hiyo, Islam ina lose watu right and left. Ni juu watu wanafunguka macho. People, young people are opening their eyes. Hakuna venye we can kill each other every day so much in the name of these religions. Ni upuzi. Poleni nimempeka story, but hii ndio reason ya hii video leo. Nimempeka story, wenye mnyi unisikiza mpaka mwisho mfurahie. Si mmepata story nimempe? Sawa, cheni nimpe story mzito yenye pia inaweza mchange hearts kidogo, na mnaweza jinauo kidogo, ndio msione mi kuwa against kanisa or anything. Me, I'm just trying to prop up a good people society. Ndio maana mimi Ukraine ama sijui Russia, mimi sijali. Oh, you know why? Because ukisoma history, na ndio mimi humwambia msome, ukiangalia vizuri, huyo chosen one ni shetani kwetu. Upende usipende, hata kama ulituma pesa jana huko, ni shetani unatumia pesa. Na huyo mwenye anauliwa pia yeye si mzuri, hawatupendi. Lakini juu hawatupendi haimaanishi wauane so much while we are there. Us talking the truth and fighting for justice should not depend on credit that we have from those people. In other words, their goodness and badness to us should not affect how we feel about the evil that's happening. I am talking against hao watu kuua watu so bad, not because nina need favor kutoka hao watu wanamalizwa. No, because hata hao watu wanamalizwa, they don't like me so much. Ndio hao walitucastrate. Waarabu ndio hao walitukanja.
Na wengine, hebu enda uende, jaribu kuenda kuishi huko. Ambia Muethiopia Mjew aende kuishi huko, atafukuzwa kama umbwa juu ni mweusi. So at the end of the day, mimi si support sijui huyu ama yule ama Russia ama Ukraine. Mrussia atakufanya madharau, uenda kwao utarushwa frontline, na ni juu ni mweusi, utaitwa umbwa, utatumiwa kama setup, ulipuliwe ndio akutumie kusave life zao. Hakuna mahali utapendwa, mtu wangu. Hata nyinyi activists wenye mnatetea Russia, Russia, mnasema hawa wengine ni wabaya na hii nchi ni mbaya. Hakuna mzuri. Hata Traore akuwe careful. Ndio, at the end of the day you have to choose someone to stand with, but look at how you choose. In which napenda Traore amechoose hiyo end ingine very careful, careful, bila kukuwa enslaved. Watu wangu, hakuna mahali sisi weusi tunapendwa na hakuna mahali tunafaa kusupport huko. Our interest kama mtu mweusi ni watu wetu weusi, Sudanese wetu weusi waache kuuliwa na hao wanajifanya Waarabu, na ni wa Sudan wanajifanya Waarabu, na ni wa Afrika wanajifanya Waarabu, wanaua wenzao in the name of religion. Watu wangu, ukienda kwingine ni Wakristo wana victimize wenzao. So si Wakristo kama hii venye tuna support hiyo nchi ya watu chosen. Mnajua watu wameuliwa wangapi Gaza, watu wangu? Do you know? Na ninaona ati profile picture yako ni flag ya hiyo nchi yenye iko chosen. Seriously? And yet hapo kwa neighborhood yako hapo kwenye uko Mombasa ama Makongeni ama Nyeri, uko na flag ya Waarabu hao wanagongwa ati unawasupport. But hapo tu watu wanakuwa oppressed and you don't care. Hapo tu, hapo tu Sudan watu wanakuwa oppressed. Somaliland wanapigana hapo tu. Badala tu focus na nchi zetu za Kiafrika na rangi ya watu wetu wa rangi tumekataliwa, but we are so powerful. We are busy kupigana vita hata si zetu. We are busy worshiping Mungu wa ancestors wa wenyewe. Ati God of Abraham, unipate nikisema hivyo. Mimi ni God of the Madoka family. Na ni kweli huyo Mungu anaweza kuwa ni God wa Abraham, but kama Mungu wangu ni huyo God wa Abraham, then hao watu wanaenda kwenye hao watu moto ile siamini kuna hell mahali na kuna heaven mahali. Naamini heaven na hell iko hapa. It's the kingdom is within. So sioni ati msidanganywe kuna mahali kwa shimo unaenda kuchomeka. Hiyo ni uongo. Angasomeni hizo Biblia zenyu vizuri kama hamniamini. But watu wangu, kama Mungu wangu, the God of the Madoka clan, the God of the Mchalongo, the Mwanyumba family, the God of my ancestors. Nimekataa. Sio huyo Mungu ananyang'anyana mashamba. Sio huyo Mungu anasema maumbwa na makuku zikauliwe zote. Sio huyo Mungu anasema msichana akigrapiwa ati lazima mwenye amemgrape amuoe. Wewe uko na msichana wako, mtoto amegrapiwa na mtu. Alafu so juu amegrapiwa na Bible imesema akigrapiwa aolewe na huyo mtu amemgrape. You as a father una akili mzuri? Ama the bad thing, preacher wako hatakuambia hiyo kitu iko kwa Bible. Hatakuambia. Hatakuambia, atakupreachia tu vitu kidogo kidogo zenye ziko reasonable. And yes, there are many reasonable things kwa Bible. Lakini Bible does not mean ni scriptures. Scriptures na Bible, two different things. Yes, kuna scriptures zimejificha kwa Bible. Lakini Bible si scriptures. Hakuna venye Mungu wa ancestors wetu walikubali our ancestors wakuje kwa hizi, wachukuliwe na meli, wauliwe, wengine warushwe kwa maji, Kabla hata wafike, wengine wauliwe, wengine wagrepiwe kabla wafike, waenslaviwe kwa sugar plantations hiyo miaka yote huko Caribbean, na wengine wakuje huku wamalizwe, wengine kwa Arabu wamalizwe. Not 12 million, not 15, but more, more than more. Hata books hazisemi ukweli saa zingine, ni more. And then even after that, wenye wanacelebratiwa sana ati walisuffer the most ni hao chosen ones, sio sisi wenye tulikufa na tuliteseka 400 years na mpaka leo tunazidi kunyanyaswa. Wenye sasa ati inasemekana waliumia zaidi ni hao, na ndio wamepewa, ni kama wamejipea ruhusa na wapewa ruhusa kudo any evil na anything outside that. Mimi ni mbaya, nitaitwa ile jina si huitwa tukiwa against hao. Ndio maana si mention hizo nchi, si mention hizo majina. Watu wangu, kama umesikiza to this point, I hope you're getting my point. Africans, tufikirie sana. Hiyo Kristo mko nayo Kenya, hiyo religion mko nayo Kenya, hizo mapicha za Yesu mmejaza kwa ukuta, think twice. Mnataka watoto wenyu waendelee kuwa tu mentally colonized by religion, mentally enslaved by Eurocentric historiography in the name ati hiyo ndio the pure religion, ati hiyo ndio Mungu wa ukweli? Mpaka tumelazimishwa tubadilishe majina zetu, tumelazimishwa tubadilishe venye tunavaa, venye tunakaa, hata lugha tuongee ya Kizungu. Hata watoto wetu wakiongea Kizungu ati wanakaa better, wakiworship na Kizungu it's better. Hata engineering tunalearn na Kizungu, hawakubali tuilearn na Kiswahili, tumeikataa. Watu wangu, fikirieni sana. Kama mnataka a true free Africa, fikirieni sana. Na kama umefikia hii point, nina do concert very soon. Concert itakuwa very Afrocentric, itakuwa half kupraise God, si God huyo huyo God wa hao chosen one, God wa ukweli mwenye hatumjuangi vizuri, mwenye hata tumemisleadiwa na hizi Bible tumepewa, hatumjui vizuri, tuko confused. Huyo Mungu mwenye tunafaa kumjua vizuri, bado mi huimba ngoma za kupraise Jah, kupraise God, but hautaniona nikifuata hizo doctrine zao ati huyu chosen, oh, hii denomination ile. Mimi Mungu wangu ni mwenye ameumba ancestors wangu, na huyo huyo Mungu ndio ni protect. Kwa nini nikikuwa na kaworry kadogo, niulizeni, roho yangu na heart yangu nikitaka peace, somehow mi hujiimagine nikiwa Taita pale in the hills, looking at the vastness of my ancestral land, and then peace comes upon me so well, and I feel protected, and I feel better, and I gain confidence. Watu wangu, there is a way you can tap from God bila shenanigans nyingine nyingi, bila kuenda kwa church ya Hagin kumdanganya huko, bila kuenda kwa Bonnke huko kudanganywa. Sijui kama Bonnke yuko alive ama alidie, but bila kuenda kwa hawa kina nani wote kudanganywa. There is a way you will tap from God, and I'm not saying through your ancestors, but mimi kusema ukweli, whenever I want to feel the protection and that there is something covering me, there is a power behind me, I only close my eyes, or not even close, I just think of home, think of the land, think of the vastness of the nature there, and think of my people. And believe me, that's the reason sijai lala njaa. That's the reason sijaijipata hosi. That's the reason niko alive even leo. Na sisemi huyo Mungu ni Mungu different. Ni huyo huyo wa Mugumo tree, ni huyo huyo Ethiopians wanamtafutaga, ni huyo huyo, lakini si huyo wa the chosen ones. No, no.
Na si huyu wa watu walitufanya tunaitana MF. No, huyo ni uongo, munadanganywa. Huyo Mungu sio wetu, huyo ni wao. Sijui kaa watu ni aliens, sijui kaa watu ni kina nani, but hawa watu sio kaa sisi. We are not that evil. Hakuna Mwafrika amewahi colonize wengine, hakuna Mwafrika amewahi enslave wengine, hata communities wameimprison each other, lakini si kuenslave na kuuzana na nini. Look at the history. Anything like that ilianza nao watu wa nje. Please, my good people, for the sake of our upcoming generation, juu yote itahepa hizo kanisa yote. Ufu, hii mapasi, get ready, kanisa zenyu zitakuwa empty. Niteni antichrist, niteni nini, niteni nini, I'm telling you zitakuwa empty cause watu wanajinauo. Majenzi wameanza kujinauo, na pia nyinyi mnijinauo. Na kawe ni pasi, you better educate people. Uache politics za chosen one, uache politics za ancestors wenye hata tuwajui, uache ujinga. Teach the right thing. Lakini kani kuteach the right thing, you have to throw away that Bible and look for scriptures. Na hata hizo scriptures sio Mungu, zimeandikwa na mtu. It's all about choosing and shifting and using the correct ones and being good people despite what anything or any book says. Become just good people, because no one knows where heaven is. No one knows whether it's here. No one knows whether the heaven is there or not. No one will ever know, and no one has ever come back. Mumedanganywa na vitabu, wengine wamedanganyana, walienda mbinguni wakarudi liars. Kama kweli kuna mbinguni na hiyo kwa hell, hao ndio watachomeka wa kwanza. Juu mimi siamini hata hiyo hell iko. It's a making of these people. Akuja Afrika, nimuulize swali ya mwisho. Enemy amekuja kukunyang'anya shamba pale Afrika. Enemy amekuja kukucolonize. Enemy amekuja na akachukua ships, akaload, akaiba watoto wako, akawa enslave, akawarusha kwa meli, akapeleka all over the world kuwafanyia kazi, alafu akawaforce wa believe in a certain religion. Church of England ilikuwa na plantation pale ni huko kwa Caribbean huko, na walikuwa na stamp. Hata Catholic Church iko guilty of that. Watu wanastampiwa the word society, meaning belonging to the church. It benefited from slavery. Ehe. Wanakuja alafu mnadanganywa, mnaambiwa, oh, huyu Mungu is the God of everything. Huyu is the all powerful God. Hii swali moja na nimalize. Ninaweza aje kuwa enemy wako, nikuje kwako, alafu nikuambie this is the source of my power, na nikuenslave, na nikuibie, na nikunyang'anye watoto wako, na nikunyang'anye shamba yako, na nikunyang'anye jina yako, nikupee yangu, na unilimie for 400 years, na nikugrape, na nyingine ni castrate, but ninakuambia alhamdulillah, ndio Mungu wangu, yeye ndio unipee power yote. Nikuambie ndio huyu nimekupee. Hakuna mjinga atakuja kuambie this is the source of my power na nakuenslave. And then sisi tunaamini, and then tunaanza kuomba the source of the power ya mwenye ametuenslave. Tunaanza kumwambia si nitoe kwa hii slavery. Source ya huyo power ya mwenye anatuoppress ni sisi atatusave ama atasave watu wake? Huyu Mungu ni hawa oppressor. Atakujiaje slave anisave from the oppressor? Na oppressor ndio ameleta huyu Mungu kwangu pia akaniforce. Do you get the reasoning? Mnaniget? Ndio hapa si ati ninasema mimi ni anti-God, but mimi ni anti-world Politics and principalities zenye zina keep Africans as slaves na zenye tukithink twice, hata hii religion to look in a different angle, tuache kutake advantage of each other. Hata nyii mapasi mnajua vizuri what I'm talking about, but you know very well leo hii ukiamua una change vitu, uta lose position yako ya za pastor na utakosa pesa ya school fees na utakosa pesa ya kulisha familia yako. So you are stuck because umeinvest so much into religion, umeenda seminary, umepata hata PhD in divinity, in what, in what, maisha yako yote na ya familia yako umeiweka under this platform. So ukiamua kureverse, you know very well you will lose everyone and everything. Ninaku understand, but don't come against me. Don't come against me ukijua that I'm talking nothing but the truth. Our people need to know that we are good by ourselves with the God of our ancestors. Mungu wetu si land grabber. Wanajiitanga huku B word na wanaume wanaitwanga MFs. Na hiyo B bado ni B word ilianzishiwa huku na mzungu, imetagiwa wanawake. Yeah, I'm gonna sell you that B. And then MFs nimemwambia imetoka out of nini? Watoto kulazimishwa kulala na mama zao. Ndio maana wanaitagwa you, wanaitana wenyewe kwa wenyewe. Na wame accept na wanaitanga hiyo, wanaitana N-word. N-word means a very primitive man who is subhuman. Na mpaka wa leo watu wa hapa wameamua hiyo jina wameiembrace. Ukiwauliza kwa nini mmeembrace, wanasema ni sarcasm, ni uongo. Unaweza enslaviwa to a point to accept slavery na uiembrace as a good thing. Na hata hizo majina uziembrace na zikuwe good to you. Ufungike macho kabisa. Now, to my African Americans, the day you will open your eyes very well, you will stop calling each other these names, B words and MFs. Na nyi wa Afrika, vijana wa Afrika pale, mumeanza kutumia hii maneno towards your own women, na women mnaita wana wanaume MFs in Kenya, in Africa. Stop with the stupidity. Ni ujinga. Mnajirusha kwa maji moto yenye hata haikuwa meant for you. You are just lucky hamkubebwa back then, but bado you are enslaved by colonialism. I'm out. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media, Good People Society. Stay safe, watu wangu.
Africa, stand up, stand up, stand up. Hakuna kurudi nyuma. Stand up, stand up, Africa. Stand up, stand up, stand up. Simama usiogope. Stand up, stand up. Mizizi yetu hatutauza. Stand up, stand up. One people, one future. Africa, Africa. Stand up, stand up. Yeah. Born from the soil where the baobabs grow, built by the ones that the river still know. Hands to the sky, but the feet stay grounded. Truth too loud, can't keep us surrounded. Mizizi kwanza, mizizi kwanza, familia kwanza, familia kwanza. Tunasimama, hatuyumbi, tunaamini, hatutishi. Culture deep, let the Nile keep flowing. Seeds we planting, now the future growing. Beat by beat and line by line. Africa shine, Africa shine. Yeah. Repeat it, repeat it. Stand up, stand up, stand up, stand up. Never fold, never sell, never lose yourself. Stand up, stand up, stand up, stand up. Simama usiogope. Stand up, stand up. Mizizi yetu hatutauza. Stand up, stand up. One people, one future. Stand up, stand up, stand up. Wisdom carried by the elders' voice. Honor, unity, that's our choice. Not by fear, not by hate. Building tomorrow, celebrate. Nguvu yetu moja, sauti yetu moja, ndoto zetu moja, Afrika moja.
From Kilimanjaro to Cape Town, every heartbeat shake the whole ground.